Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Hii ni Kabumbu Show, siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe kujaribu kuzungumzia yale mengi ambayo yanahusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na leo tunachokizungumzia ni malalamiko ambayo yanatolewa kwa baadhi ya waamuzi kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom. Michezo ambayo anachezesha huwa inaleta kasoro fulani na watu wanatoa malalamiko yao. Kwa mfano mzuri tukitolea mchezo dhidi ya Coastal Union iliyopigwa na Mbeya City kule Mkwakwani, mchezo ukaharibika kwa mambo mengi, lakini na vitu vingi vilikuja kuonekana. Hiyo ni mfano kati ya mengi ambayo tunazungumzia kwa siku ya leo. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Alimai Tembele pamoja na Suleiman Matola. Karibu tafadhali, yako mengi yanayokuhusu, tuko na Vodacom.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi na viko vingi ambavyo tutavizungumzia, bila kusahau tutapita mtaani na katika ukurasa wa Facebook pia tutakisoma na WhatsApp pia itahusika. Ila kwanza tuzungumzie hili ambalo nilikwambia hapo awali. Tatizo ni nini Alimai? Tatizo ni nini Matola, kwamba waamuzi wengi wanakuwa nalalamikiwa kwa sababu ya kutokufuata sheria 17 za soka? Ni kweli lipo?
Unajua ni kweli ukiangalia historia ya waamuzi wanaochezesha ligi ya Vodacom kwa miaka 10 iliyopita ni tofauti na hatua ambazo wanapitia waamuzi wanaocheza ligi sasa hivi, kwa sababu miaka ya nyuma unakumbuka mwamuzi ili aweze kuchezesha ligi kuu lazima awe alianza ligi daraja la 4 kwa miaka kadhaa, ligi daraja la 3, ligi daraja la 2, na kote ambaye anafanya mitihani akifaulu ndo anapanda daraja.
Ya tatu
Lakini kwa sasa hivi unaweza kumuona mwamuzi anaanza tu ndani ya mwaka mmoja, ndani ya hata miezi 6, wakati mwingine unashangaa anachezesha mechi za ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu ambayo yanaonekana moja kwa moja. Lakini hata pamoja na mapungufu yaliyokuwepo kwa waamuzi hayo, hayahalalishi matukio kama tukio ambalo tuliona katika mchezo kati ya Mbeya City na Coastal Union, kwa sababu ni kweli kwamba mwamuzi anaweza akakosea.
ya Coastal na Mbeya City
Kutofautisha makosa ya kibinadamu na makosa ya makusudi inaweza ikawa ni kazi nyingine, lakini bado watu ambao wanawajibika kulinda ile hali ya usalama, of course wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wana wajibu wa kulinda usalama hata kama mwamuzi anakosea. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba makosa yanayofanya waamuzi, ni kweli wanafanya makosa, lakini pamoja na kufanya makosa hakuna sababu ya watu kufanya vurugu kama zile ambazo zilifanywa kule Tanga ambazo watu wanatakiwa wachukuliwe hatua.
ambazo zimetokea Mkwakwani. Matola, unaliwekaje swala ambalo tunalizungumzia kwamba waamuzi wengi wanakuwa wanalalamikiwa au pengine tu ni hali ya kibinadamu wanakosea, hawapaswi kulaumiwa?
Mimi nasema kwamba swala la uamuzi limekuwa ni tatizo kubwa sana katika ligi yetu, na sio kwamba limeanza mwaka huu, muda mrefu tu sana kama anavyoongea Ali. Lakini Ali anasema kwamba pamoja na makosa ya waamuzi kwamba sio kwamba tatizo kwamba la watu kufanya vurugu, lakini unajikuta kwamba watu washindwa kuvumilia. Unakuta mwamuzi huyo huyo leo anafanya makosa haya, anafanya makosa haya. Kwa hiyo anashindwa kuelewa tatizo ni nini, kwamba ni sheria 17 anakuwa hazielewi, aidha wanakuja kufanya yale ambao wao wanataka kuja kuyafanya tu kwa wametoka nyumbani. Kwa kweli hili ni tatizo kubwa sana.
Pengine inaweza kuwa ni pressure ya mchezo au kuna ubinafsi, mapenzi ambayo mimi napenda timu fulani na lazima nifanye hivi. Nani Matola?
Yoyote anaweza katokea kiukweli, chochote kinaweza katokea. Anaweza kuwa na pressure ya mchezo, anaweza kuwa ni labda ni mapenzi ya mtu fulani, na kingine ambacho watu wamekuwa wakilalamikia sana kwamba ni waamuzi wanachukua rushwa.
Fedha.
Kwa hivyo vyote vinaweza vikatokea, kwa sababu vyote vinaongelewa.
Kuna mwalimu ambaye ni mwamuzi wa zamani alikuwa anazungumza, tulikuwa tunazungumza naye akaniambia kwamba hapo awali kweli ulivyozungumza Mayai kwamba walikuwa wanapitia level fulani level fulani, na hata kufikia kuchezesha michezo ya ligi kuu lazima uchezeshe ndani ya miaka 10 au michezo 12 bila kuharibu. Sasa kitendo cha kubadilika hadi tunafikia hapa ambao wanafanya sasa hivi, ni teknolojia inabadilika au ni uzembe tu wa TFF
Of course kuna mapungufu katika namna ya kusimamia, kwa sababu miaka ya nyuma hiyo tunazungumza watu kama kina Taji Bakari, kina Hafidh Ali, kina Musa Liaunga walikuwa wanachezesha hizi mechi, wanakuwa na consistency kama ile ambayo tulikuwa tukizungumza hapa kwa wachezaji kwamba kiwango cha uchezeshaji ukimkuta anacheza mechi ya Simba na Yanga ni sasa na kiwango cha uchezeshaji ambacho utamkuta mwamuzi huyo anacheza pengine mechi ya Tukuyu pamoja na CDA, au anacheza mechi kati ya Majimaji pamoja na Lipuli.
na CDA
Kwa hiyo hiyo ilikuwa zamani, lakini kwa sasa hivi unaweza ukamwona mwamuzi fulani anacheza mechi pengine ya wanacheza Kagera Sugar, wanacheza na Ndanda, alafu mwamuzi huyo huyo akija kucheza mechi kati ya Yanga na timu nyingine au Simba na timu nyingine au Azam na timu nyingine, unamshangaa. Sasa hiyo ndio inaweka alama ya kuuliza kwamba lazima kutakuwa kuna kitu, kwa sababu uwezo wa mwamuzi huo pengine unafahamika, lakini performance yake katika baadhi ya mechi ndio zinaweka wasiwasi. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba pengine adhabu ambayo inatolewa na bodi au hiyo kamati ya waamuzi bado haikidhi uzito wa makosa ambayo anayafanya, kwa sababu uzito wa kosa la mwamuzi unachukua nafasi kubwa sana. Fikiria tu kwamba mchezaji amesajiliwa kwa pesa nyingi, anasafiri pengine timu kutoka hapa Dar es Salaam kwenda kucheza Kagera, alafu anafika Kagera, kosa dogo tu linasababisha timu kukosa pointi 3 ambazo pengine zingesababisha hiyo timu isishuke daraja mwakani, ingepata milioni 100 ambazo ni za udhamini uliopo. Kwa hiyo unaweza ukaona makosa madogo madogo, lakini gharama yake kwa timu na kwa wachezaji ni gharama kubwa sana. Ndio sababu waamuzi wanapewa mzigo mkubwa sana ambao wanatakiwa wasimamie haki.
Pengine Matola, waamuzi wanafanya kazi kubwa ambayo fedha wanaopewa haitoshi kukidhi kile kitu ambacho wanachokifanya, au wanachoka. Mechi anaenda kuchezesha Mwanza, yeye ni mwamuzi anayetokea Morogoro, anaenda kwa basi, labda aendi kwa ndege kama timu ambazo zinafanya hivyo
Mwamuzi ndio anaweza kama kipindi hichi sasa hivi, lakini waamuzi wanalipwa vizuri tofauti na kipindi cha nyuma kidogo na misimu iliyopita.
na misimu iliyopita.
Wamejitahidi kuangalia TFF swala hilo, wamewaboreshea waamuzi, lakini nafikiri kwamba labda wanaweza kuwa tuna sababu zao zingine kwa kufanya makosa, lakini sio swala kwamba hawalipwi vizuri sijui na nini, hapana. Sasa hivi kidogo TFF wameweza kuwaboreshea na wanalipa vizuri waamuzi.
Na hata mimi nilikuwa nawaza swala la fedha, ukilalamika kila siku hela haitoshi, hakuna hela inavyotosha katika maisha
Hakuna hela inayotosha,
Kwa
mara nyingi.
ni kweli
kweli ni anazungumza Matola, ni kweli kwamba hasa kwa msimu huu hapa baada ya Vodacom kusaini mkataba mpya na shirikisho la soka, mafao ya waamuzi yameboreshwa kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na hata mwaka jana au mwaka juzi.
sana sana.
Masuala ya nauli, ile posho ya kujikimu na vitu vingine. Na bahati nzuri pia waamuzi ni wachache sana ambao wanatolewa maeneo ya mbali. Bahati nzuri waamuzi, hizi kozi za waamuzi huwa zinafanyika katika maeneo karibu maeneo yote ya nchi. Kwa hiyo unakuta mwamuzi anaweza sana katoka Morogoro anakuja Dar es Salaam. Ni mara chache sana kuona mwamuzi anaweza katoka Mtwara kwenda kuchezesha mechi ya Bukoba au kutoka Mbeya kwenda kuchezesha mechi ya Mwanza au Shinyanga.
Akaenda Mbeya
Mara nyingi sana wale wanatoka maeneo ya pale pale ndio wanakuwa wanachezesha mechi. Kwa hiyo gharama za usafiri huwa sio kubwa sana.
Kuna uwezekano na kuna ulazima kuwachukua waamuzi kutoka nje ya Tanzania kuja kufanya kazi hapa Tanzania.
Hapana, hapana, itakuwa ni dharau kubwa sana kwa waamuzi. Bado sisi tunao waamuzi wengi ambao wanaweza kutafsiri sheria hizo 17 pengine kuliko
Wafanye nini? Mayai nini kifanyike wafanye vizuri, elimu iboreshwe.
ni kuweka tu utaratibu ambao utawajibisha waamuzi wahakikishe wanatenda haki katika kuamua. Ni swala tu la kuweka utaratibu ambao utawajibisha waamuzi kwamba mwamuzi atawajibika kutenda haki, hata kama atafanya makosa basi itakuwa ni makosa ambayo ni ya kibinadamu.
sana.
Nakumbuka kuna haya masuala tulishazungumza hapa hapa, ukasema kutoa adhabu pengine mara nyingi sio solution ya kusolve lile tatizo. Sasa kama adhabu tutazikomalia kwa waamuzi, sidhani kama tuna solve.
Ndio maana nasema ni kuweka utaratibu wa kupanda kama ule ambao ulikuwa utaratibu wa zamani kwamba mpaka mwamuzi anafika, kwa sababu kuna waamuzi wengine unaweza kumlaumu, kumbe ndio uwezo wake. Kuna mwamuzi mmoja, kuna mechi moja akapewa hapa, mechi kubwa ilikuwa, sitaki kumtaja jina, lakini alikuwa very junior, yani ilikuwa ni mechi kubwa kiasi kwamba mimi nikamuuliza mmoja kati ya waamuzi ambao nilikuwa nimekaa naye katika ile mechi, akasema hata mimi ukinipa mechi kati ya Real Madrid na Barcelona leo hii nitaboronga. Mwamuzi mmoja nilikuwa nimekaa naye akasema kabisa hivyo. Nikaona kabisa kwamba ile mechi aliyopewa ilikuwa ni kubwa kuliko yeye. Sasa inaonekana kwamba alikuwa hajaandaliwa, lazima upite hatua kwa hatua kabla ya kupewa mechi za ligi kuu ya Vodacom.
Mimi nafikiri bana, kitu muhimu kama aliongelea Ali kwamba lazima waamuzi wawajibike katika vitu ambavyo, yani lazima TFF waweke mkazo kwamba mwamuzi akifanya makosa haya basi kuna sheria lazima ichukuliwe. Ujue kama vile sisi walimu tuna kawaida, yani mpira ukisha lazima mchukuliwe na then kwenda kuhojiwa na waandishi wa habari.
Taarifa hii ifike TFF na mjaribu kulijadili kiundani, pengine tunaweza tukapata solution. Lakini haya tumeyazungumza sisi, ladha ya kabumbu lazima ikushirikishe. Na hebu mtazame Mzee Abdalla, mwamuzi aliyechezesha miaka ya 70 kuanzia miaka 60 akichezesha ligi daraja ya kwanza, kipindi hicho ndio ligi kubwa nchini Tanzania, naye amezungumza kuhusiana na hili tunalozungumza sisi. Tukirejea ni ukurasa wa Facebook.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Makosa yanafanyika sekta nyingi tu. Kwa mfano, mimi nimeanza urefari 68, nimekuja kuwa daraja la kwanza mwaka 78, mwaka 76 ndio nimekuja kuwa daraja la kwanza. Sasa hivi tukianza kwenye waamuzi, mwamuzi leo anasoma akishapasi, kesho anakwenda kwenye kupa testi, jioni amepanda daraja anachezesha ligi. Zamani ilikuwa hamna hiyo. Kupata kuchezesha Super League hii lazima kwanza uchezeshe michezo katika daraja la pili na la kwanza, uchezeshe michezo isiyopungua 12 ambayo haikuharibika. Siku hizi hata kama mtu kamaliza darasa leo, akipelekwa pale akikimbia, akiandika nini, basi waamuzi wanaopewa zile mechi wanakuwa hawako tayari.
Umetoka kumtazama mzee Abdalla Mwalipula akiwa amezungumza mengi kuhusiana na hiki ambacho tunachokizungumza sisi. Tutazame zile jumbe ulizotutumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Lazaro Nyambangi anasema tatizo ni kwamba hongo au rushwa nazo zinachangia kwa marefa wetu kushindwa kutoa maamuzi sahihi. Kitu kingine ni mahaba ya timu na mapenzi ya timu fulani ndio sababu kubwa ya kusababisha vitu kama hivyo ambavyo anazungumza huyu mchangiaji. Na Vincent Njewa anasema hapa kinachoonekana TFF bado ni kama sikio la kufa halisikii dawa, kwa sababu tangu msimu uliopita marefali wameonekana kulalamikiwa na bado sababu zinazidi kuja ni zile zile. Ali Kilo anasema Suleiman Mingi anasema bongo hii kila kitu ni magumashi tu, hivyo tutadhamie vitu vitakuwa vigumu kwa sababu ya uendeshaji. Vedastos Lucas anasema tatizo wachezaji wetu wengi hawajakwenda shule, hawajui kilichowapeleka uwanjani. David Waipoko Edward anasema TFF tusiwalaumu sana, tujilaumu wenyewe mashabiki, wai ujiunge, wai uingie uwanjani. Hizo ndo baadhi ya message ambazo zinachangia. Mohamed Ramadhani anasema mimi jambo ambalo viongozi wa TFF wanatakiwa kuliangalia sana ili utovu wa nidhamu. Lakini William Mwaya anasema TFF wako bize kuangalia mambo mengine, wakumbuke na hili. Karata Peter yeye anasema sio kwamba wanashindwa kutafsiri sheria, tatizo ni kwamba waamuzi wanaingia uwanjani wakiwa na matokeo kwenye vichwa vyao. Wapo baadhi ya waamuzi ambao wanaingia
Unajua swala hili la rushwa limeshazungumzwa sana. Nafikiri kitu kama kinazungumzwa hakitakiwi kuachwa hivi hivi. Mamlaka kwa maana ya shirikisho pamoja na bodi ya ligi na kamati ya waamuzi wanatakiwa kulifuatilia na kuangalia iwapo kama wakitambua kwamba kuna mchezo kama huo unapelekea waamuzi kufanya maamuzi kama hayo, pengine lazima sheria ichukue mkondo wake na ionekane kwamba imechukuliwa, pengine inaweza ikasaidia kwa namna moja au nyingine.
au nyingine. Haya kwetu ambayo tumejadili mimi nawe katika ukurasa wa Facebook. Hebu tumtazame mwenzetu Frank Charles Gibebe, yuko mtaani anazungumza na wadau.
Karibu sana mtazamaji wa East Africa TV. Hii ni Kabumbu Mtaani kuzungumzia kinaga ubaga yale yanayohusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa na mashabiki wa soka lakini pia makocha kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuhusiana na waamuzi wanaochezesha ligi hiyo. Nini tatizo la jambo hili? Kwa sababu mara kwa mara inajirudia kila mara.
Mimi nadhani matatizo hamna. Waamuzi ni watu kama sisi na wana mapungufu kutokana na mchezo wenyewe unavyokwenda. Mwamuzi hawezi kuwa kamili, lazima ana mapungufu yake.
Lakini imekuwa ni mara kwa mara makocha wanalalamika sana, washabiki wa soka pia. Kipi ni kipi hapa? Tuzungumze vizuri.
Tatizo kuna timu nyingine hazina uwezo, wanapofungwa kocha anatoa lawama kwa mwamuzi, lakini tatizo sasa hivi anakuwa sio mwamuzi, na tatizo linakuja kwa wenyewe.
Tatizo hasa naona ni uongozi wa vilabu wanashindwa kuwafundisha wachezaji sheria na kuwaondoa katika fikra. Wanaposhindwa wasielekeze lawama kwa marefari. Wanakosea, kuna makosa mengine wanayafanya, hata kwa sababu hata mahakimu huwa wanaweza wakamfunga mtu bila kosa. Sasa hiyo inatokea.
Kuna mdau mmoja alizungumza kwamba baadhi ya waamuzi wengi wamekuwa na hurka, yani yale mapenzi kwa timu fulani. Ili sijui wewe unalizungumzia.
Yale yalikwisha, yalikuwa zamani. Yale yalikwisha, sasa hayapo kabisa, kwa sababu wako kwenye uangalizi mkubwa sana.
Kwa sasa hivi hayapo kabisa. Timu nyingi kwenye ligi kuu Baada ya kutofanya vizuri, wamekuwa wakiwalalamikia waamuzi wanaochezesha ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ni kweli waamuzi ndio chanzo cha baadhi ya timu kutofanya vizuri kwenye michuano?
Mimi kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kweli, lakini hapo hapo sio kweli. Waamuzi yani muda mwingine wanakuwa hawapo fair. Yani wanaamua sawa, wanachezesha mpira, wanaamua maamuzi yao wanakuwa ya kuwabeba sana timu moja. Kivipi? Labda tunaona juzi mechi ya Yanga na Azam. Tumeona penati ile waliopewa nani wale Azam, kitu kama hicho ilikuwa Yanga. Ilikuwa sio penalty, yani ile penalty ya kweli. Wachezaji nao wanakuwa na matatizo, hata na mimi mwenyewe mchezaji sometime kweli inakuwa kama emotion fulani, yani unakuwa kwa sababu pale mnacheza, mnakimbia, hamtembei, mnakuwa damu inakuwa imechangamka. Kwa hiyo sometime unaweza ukaona refa anakosea. Sawa, refa anakuwa anakosea, lakini wewe kama mchezaji unatakiwa ucheze kwanza, yule refa ni wa baadaye. Wewe kama mchezaji cheza kwanza, refa anakuja baadaye. Mimi na hili shirikisho letu la soka hapa Tanzania liwaboreshee labda posho waamuzi.
Waamuzi kama tunavyozungumza siku zote, binadamu wana mapungufu yao, lakini na hizi timu ambazo watu wanalalamika nao vile vile wana mapungufu yao. Mimi nafikiri tatizo kwamba hizi timu, maandalizi ya timu zenyewe, alafu isitoshe wachezaji wengi sheria zinakuwa zinawasumbua, ushanifahamu? Kwa sababu wanacheza mpira hawajaanzia tangu wadogo. Wanacheza mpira kwamba anatokea tu anacheza mpira. Mchezaji leo ukimwambia kutajia sheria 17 azijui zote, lakini atakwambia sheria zipo 17 za mpira, lakini azijui zote.
Ila unaamini waamuzi wenyewe sheria 17 wanazitambua vizuri na wanakizi kwenye matakwa ya zile sheria kuchezesha uwanjani?
Ya, kwa upande wa waamuzi najua sheria zile wanazitambua kwa kuzisoma, lakini waamuzi wengi kwanza wao wenyewe kimwili wako vizuri kuchezesha kuendana na kasi ya mchezo wetu. Lakini kuna sheria ambayo inasumbua sana hii, kama sheria ya offside trick. Offside wachezaji wengi inawashinda ile sheria ya offside. Na katika mapambano mengi unaona sheria hiyo ndio inasababisha mara nyingi matatizo. Lakini kuna sheria nyingine, kwa mfano juzi katika pambano la Coast na la juzi hapa umetokea fujo kubwa sana Coast na Mbeya City.
Coast na Mbeya City.
Ni penalty imetokea dakika 5 za nyongeza. Wachezaji imewajenga kwamba dakika hizi mwamuzi hawezi kutoa penalti. Lakini sheria isemi hivyo. Sheria hata kama bado sekunde utakapofanya kosa la linalosababisha penalti, basi mwamuzi ni wajibu wake kuweka penalti.
Hivi ndivyo tunavyomaliza Kabumbu Mtaani kwa siku ya leo, lakini wadau wa soka wanaendelea kufuatilia mazoezi hapa viwanjani ambako tulikuwa tunazungumza na wadau, na hivi ndivyo tunavyohitimisha. Umesikia maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Mimi najua Jonas Emmanuel Maziku na wachambuzi studio watakuwa wakilizungumza kinaga ubaga hili ambalo tumelizungumza kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Frank Charles Gibebe.
Asante sana kwa kuendelea kuitazama Kabumbu Show, na tumerudi kutazama matokeo ya ligi kuu ya Vodacom kwa michezo ambayo imechezwa. Kumbuka Simba Sports Club walikuwa wanakaribisha Majimaji na kuibuka na ushindi wa mabao 6-1, lakini Dar Young African akiwa kule mkoani Tabora wakawafunga Kagera Sugar mabao 2-0. Azam wao waliwakaribisha Toto African na kuibuka na ushindi wa mabao 5-0, na Mtibwa Sugar katika uwanja wa nyumbani Manungu wao wakaweza kuwafunga Mwadui mabao 4-1. African Sports wakakubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa JKT Ruvu, na Tanzania Prisons wakakubali sare ya mabao 2-2 na timu ya Ndanda. Coastal Union wakakubali sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City, na mchezo uliopigwa Jumatatu Mgambo JKT wakakubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Stand United, wenyewe wakisema yule yule timu ya Maguli Chama Lawana. Hii ndio michezo ambayo imechezwa. Maguli anazidi kutakata. Tatizo nini Matola?
Mimi nafikiri ni Maguli ni pressure. Tunapokuja Simba ujue pressure yake inakuwa kubwa sana ujue. Kwa hiyo Maguli sio kwamba alikuwa mchezaji mbaya, lakini kapewa nafasi, nafikiri ile pressure ilikuwa kubwa sana kwake, lakini karunda stendi kwa sababu pressure imekuwa sio kubwa, anafanya vizuri na mpaka leo hii unamwona yuko mbele katika ufungaji wa magoli.
Simba inaonekana haikutokuwa na mchezo mzuri wa kushawishi sana uwanjani, inaibuka na ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya Maji Maji.
Mabao 6 wanafunga kwa sababu Majimaji waliingia kama walikubali kuwa underdog. Unajua pamoja na kama ukiwa wewe ni mdogo, lakini lazima uwe umecheza kwa tahadhari. Sasa Majimaji kwa jinsi ya wanaonekana walivyokuwa wameapproach ile mechi, walikuwa wameingia tayari kwamba chochote kile watakachokutana nacho kinafaa. At the end of the day wanakuja kujikuta wanaruhusu magoli mepesi ambayo yanapelekea Simba kupata ushindi wa goli hizo. Lakini katika hali ya kawaida ukiangalia performance ya Simba katika mchezo ule unaona kwamba pamoja na kwamba walipata matokeo, lakini kikubwa hasa ni kwamba Simba walikuwa wana wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kufanya maamuzi, wakati wale Majimaji walikuwa wanacheza mpira wa shule, entertainment football, kwamba mpira wa kuentertain watu na nini, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ilikuwa kubwa.
Mtazamaji na mdau wa Kabumbu Show, hebu mtazame Mika Longstrom, yeye ni kocha wa timu ya Majimaji na amechangia kwa haya ambayo nazungumza likiwemo la waamuzi nchini Tanzania.
Of course, for me as a coach, my main job is to develop the players and of course to help the club to get things going better. But of course, I have my point of view to see how the referees are. I would say maybe two things what I would change. Number one, we have been talking with other foreign coaches in this league that maybe good thing would be that federation together with the club and also with the referees, they would have own meeting before the season and maybe own education thing. The second thing would be, okay, I think the players, they know what football is. They know how you play it, what's important, what's the important moment, and how is the, for example, what in different situation, what is important to know that you keep players focused on the football, what happened there. That means that maybe if you could find more referees who have been playing, like old players, former players, you have many, many good international and also like national team players who could maybe, when they retire, they could be ready to jump in and start to do refereeing. The players sometimes, I feel that the self-confidence, for example, okay, we lose yesterday with very big numbers. Simba killed us on the pitch. And of course, we are sad on that. Simba players, they played very good match. We didn't have good match, but I still see the young boys who are training every day in Songea, that they need to have this dream, but they also need to have very good organized thing. Few players from Simba, the younger players, when I saw how they played the first touch movement, and I know that also our young players, they have been developing.
Asante sana na ni chaguo sahihi kabisa kuchagua Kabumbu Show. Umefaidika kwa mengi ambayo tumeyazungumza kwa siku ya leo. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, nilikuwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maitembele pamoja na Suleiman Matola. Tunakuacha na mchezaji wa wiki, ila kwanza ni Vodacom.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi naitwa Zam Elias, ni mchezaji wa Tanzania Prison. Mimi uwanjani nacheza kama midfield, nacheza namba 6, nacheza namba 8, nacheza namba 7. Lakini hapa tulipo nimetokea viwanja hivi hivi. Nimetokea hapa kama unavyoona ninavyocheza hapa, nimetokea katika kucheza mpira wa makaratasi maeneo haya. Kulikuwa kuna sehemu wamejenga madarasa sasa hivi, ndio kulikuwa kuna uwanja pale, ndio kwa tunacheza mpira wa makaratasi. Baada ya kucheza mpira wa makaratasi nikahamia katika uwanja huu wakati niko sekondari nasoma Makongo pale. Lakini Makongo sijaenda hivi hivi tu, walipita watu Mungu tu akaonyesha heri zake, nikaenda kusoma pale free kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo sasa baada ya kusoma Makongo, baada ya pale nikaenda kucheza timu ya Villa Squad kipindi hiko under 17, nikacheza nikiwa under 17, lakini kukiwa kwa wakubwa kuna upungufu, sometimes tunakuwa tunapandishwa. Mimi wakati nipo shuleni nilikuwa artist, mchoraji, nilikuwa napenda sana kuchora. Hata baada ya mpira naona nitaendeleza hicho kitu yani. Napenda tu ugali, ugali mboga ya majani na samaki. Kila sehemu unapokwenda unakutana na changamoto. Nimefika pale nimekutana na changamoto za wachezaji ambao waliokuwepo pale ambao wanacheza. Umeona? Baada ya pale nikapambana hivyo hivyo. Umeona? Japo wapo wachezaji wazoefu ambao nimewakuta pale, viwango vyao viko juu. Viko juu. Kwa hiyo sio shughuli ndogo mpaka kwenda kuweza kuwatoa wale. Nimebidi nifanye kazi ya ziada, kufanya mazoezi ya ziada Niyonzima. Hata ninavyocheza naye uwanjani na kuwa napata sana tabu. Ni mchezaji mzuri, napenda nifikie pale alipofikia yeye. Skills zake uwanjani. Ni mchezaji ambaye muda wote yuko active. Ni mchezaji ambaye kwa muda wote anaweza kufanya kitu ambacho kisaidia timu. Kwa muda wote anaweza akacheza style hii, kwa muda wote anaweza akabadilika. Kwa hiyo mimi nampenda sana mchezaji yule, yuko vizuri. Kwa yani kuna sometime midfield wa timu pinzani anaweza akamkamia yule, labda akamchezea rafu, lakini kutokana na skills yake huwezi kumpata kirahisi. Nje ya Tanzania kuna mchezaji mmoja ambaye sasa hivi sidhani kama anaendelea na mpira, lakini atakuwa kastaafu, anaitwa John Roman Likweme. Ndio nilikuwa namwangalia sana yule jamaa yule. Kwa Tanzania hapa nilikuwa na ndoto za kukutana na kocha mmoja anaitwa Salum Mayanga. Nilikuwa nasikia tu CV zake jinsi anavyofundisha, lakini baadaye nikapata bahati ya ananifundisha sasa hivi katika kikosi cha Tanzania Prison. Kwa hiyo namkubali sana, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye anaweza akakujenga kisaikolojia, ni mwalimu ambaye hata kama mazingira ni mabaya anaweza akakushawishi akili yako ikawa katika hali ya kawaida na kuweza kucheza vizuri.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.